Tarabayando. Baba, umesema si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho wako. Asante kwa kunithibitishia tena jambo hili kwa ajili ya binti huyu. Nami naachilia mafuta ya kitumishi juu yake, upako wa mafuta ya kitumishi juu yake, upako ambao Samuel miminia Daudi kawa na nguvu ya kumuua Goliati. Mafuta ambayo Samueli alimimina kwa Daudi akaenda akaua dubu, akaenda akaua Goliati. Ninaachilia mafuta hayo juu yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kile kilichokuwa ndani yako ambacho ni kusudi la Mungu, amka. Yes. Amka. Yes. Amka. Rapa shekete. Na kila miamba inayozuia, kila kuta zinazozuiwa, pigwa. Mandara bobobo shatarabayakata matarabayando ripa papa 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 yakata sheteri baba matarabayakata sheteri babo materi kayando ripa yakataraba meriabo seteriamo shataraba yakoteri maba shikataraba yando mandere bobo bobo sikatiria bobo materiabo pokea ribaba yando robo bobo shikatara baba baba ripo sikatara baba mataraba yako mafuta, mafuta mabichi, kila kilicho, kila ukuta unaozuia, kila mwamba unaozuia, kila ukuta unaozuia, anguka. Roho za asili anguka, roho za ukoo anguka, vita ya asili anguka, Babeli anguka. Daraba ri wa uliye waita watakatifu wako. Moto, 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 moto. Wawe mitume wachunga walishe. Hebu naomba wazee wa kanisa waje wamwombee huyu binti. Kuna roho fulani inapingana na kusudi. Wanyonge. Moto, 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 moto. Wakawa ana wapole na omba, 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 ombea, ombea, ombea. Hakunena wa siwe kunyama. Kama kuna mtu mwingine huko anahisi kukaukiwa katika habari, ili kongamano lina mambo, sogea hapa mbele tuombe. Sogea tuombe hapa mbele. Unahisi kukaukiwa kwenye, sogea, sogea, sogea haraka. La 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 la. Hallelujah, hallelujah. Unaogopa kumtumikia Mungu eh? Unasikia mzigo wa kumtumikia Mungu na hauelewi ni vipi. Sogea hapa mbele. Chap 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 chap. Unahisi mzigo ndani yako lakini huelewi huo mzigo ni wa nini. Pita hapa mbele uwekewe mafuta.
Inua mikono yako juu. Kiswahili kizuri, unahisi ndani yako kuna mzigo fulani na unahisi ni kama vile haupigi hatua, yani uko pale pale.
Hata leo
Hii Kiswahili inaelekea kwamba kongamano hili hamjalielewa bado. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Nawe
Nawe
naachilia mafuta,
nani aliyeko
naachilia mafuta, naachilia mafuta. Kile kilichokuwa ndani yako kiamke. Amka, amka.
atakaye mtume afundishe vijana?
Haya, pokea.
Ni tayari Bwana wangu
Touch. Kila kilicholala, amka, amka,
umenitii Bwana.
amka, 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 amka.
Tumeamini
Ni Bwana.
Bwana kama ulivyo
Amka, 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 amka.
habari
Ya
samaha
dhambi. Amka, amka, amka. Tobiwa ni wa upere,
ni wahubiri wakosana
amka. Wakosana
waliopotea
wokovu
wokovu wake Bwana
wake Bwana liye. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kakae sasa kwenye siti yako. Leo ni siku yetu ya tatu. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 26, Biblia inasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na hesabu za siku zako Bwana ataitimiza, na hesabu za siku zako nitaitimiza. Leo tuko katika kipengele namba 3 ambacho kinazungumzia kutimiza hesabu za siku zako. Maana yake ni kwamba ni kutimiza, yani kufikia malengo pasipokuwa na mauti. Kufikia katika malengo pasipokuwa na mauti. Yani ndio maana maandiko yanasema utakusudia jambo nalo litadhibitika. Sasa kila mtu katika maisha yake yako malengo na mahesabu ameyaweka, lakini kuna roho ya mauti ambayo ipo, ambayo kazi yake ni kuua. Sema kuua. Narudia tena. Leo tu katika kipengele kinasema kutimiza hesabu za siku zako. Tukasema kwamba ni kufikia malengo yako bila mauti. Kufikia malengo yako bila mauti. Manake kitu ambacho tutadili nacho siku ya leo ni roho ya mauti. Hebu sema roho ya mauti. Sema tena roho ya mauti. Sema tena roho ya mauti. Amen. Na katika eneo la roho ya mauti, kwanza mauti ni roho iliyo karibu sana na shetani kuliko roho zingine zozote. Mauti ni roho ambayo ipo karibu sana na shetani kuliko roho ya aina yoyote. Ndio maana Biblia inasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Manake kusudi la shetani ni kuhakikisha kwamba anaua kabisa.
Ili aharibu, target yake ni kuua. Ili aharibu, target yake ni kuua. Kwa hiyo ukiona uharibifu wote ambao katika maisha yako, fahamu kwamba the end ni kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni roho ambayo inafanya kazi. Kwanza ni roho ambayo inafanya kazi, ina masikio, ina kinywa, ina miguu, ina mikono, inatembea. Kwa hiyo popote pale hii roho ambapo inaagizwa ikafanye kazi, huwa inatembea na inaenda kufanya kazi. Roho ya mauti. Kwa hiyo ikitumwa nenda kaue biashara fulani, inatembea, inaenda, inaangalia ile biashara na inaanza utendaji wa kuiua. Tuangalie kitabu cha Zaburi. Mwenye maiki, Zaburi ya 55 mstari wa 4, chap chap. 55 mstari wa 4. Twende haraka haraka. Leo gari inaenda chap chap. Moyo wangu unauma ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Huyo ni mtunga Zaburi. Anasema moyo wangu unauma ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu za kifo. Kuna wakati mtu anaweza akafika akajua kabisa hapa ninapoelekea hii biashara inaenda kufa, hii ndoa inaenda kufa, hii kazi inaenda kufa, hichi ninachokifanya kinaenda kufa. Manake anaona dalili kabisa za mauti. Amen.
Amina.
Wakristo tunaenda sawa?
Amina.
Ama kuna mtu mwingine anaweza akaishi akaona harufu harufu ya kufa. Yaani anasikia harufu harufu tu ya kufa. Miaka ile ya 2000 na kabla sijampata Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mauti ya kimwili ilikuwa inanyemelea maisha yangu sana. Na ndio katika kipindi kile nilikuwa siogopi kitu chochote. Yaani siogopi chochote. Maanake ni kwamba siogopi kifo. Yaani nilikuwa tayari hata kuweza kukifata nini? Kifo. Kwa sababu tayari kamba za mauti zilikuwa zimenishikilia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na hata ulipofika wakati nikajihisi kwamba nimeathirika na ukimwi, nilivuruga, nilijichanganya sana, nikijua kabisa kwamba mimi ni mfu ninayetembea. Kwa hiyo sikuogopa chochote. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nilikuwa naona harufu ya mauti kabisa, harufu ya mauti, harufu ya kifo. Kwa hiyo nilikuwa sina mpango wa kujiwekea labda ni sijui ninunue kitu fulani niweke, ninunue. Sasa namwekea nani wakati saa yote mimi nakufa? Unajua mtu mwenye dalili ya kufa hanaga malengo, maana anajua saa yote anakufa. Tunaelewana watu wa Mungu? Mtu mwenye biashara ambayo saa yote biashara inakufa hana maono mapya juu ya hiyo biashara, maana anajua saa yote anaweza akaifunga. Mtu mwenye maono kwamba ndoa yake inakufa hana mpango hata wa kusema mume wangu, mke wangu, tufanye kitu kwa ajili ya ndoa yetu, maana anajua saa yote ndoa inafanyaje? Kufa. Sasa aweke maono, amwekee nani maono wakati atapita hivi? Maanake harufu ya mauti imekuwa. Sisi tunaelewana watu wa Mungu?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Roho ya nini?
Ya mauti.
Ya mauti. Kwa hiyo ina miguu, ina mikono, inatembea, ina mdomo. Inaweza ikaenda mahali ambapo imeagizwa ifanye kazi. Nenda kaue huduma ya yule pale. Inakuja, inakuchungulia kwenye shubaka, inajua kabisa huyu mtu nitapitia maeneo fulani. Unakuawa. Unakuwa na jina la kuwa hai lakini umfu. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa leo nitakuwa naenda napiga huku na huku.
Amina.
Sema napiga huku na huku.
Napiga huku.
Sema napiga huku na huku. Sasa kuna wajumbe, hebu sema wajumbe ni watu wabaya.
Wajumbe ni watu wabaya.
Kuna wajumbe, kuna majini ambayo yanadili na vifo. Amen. Kwa mfano kama jini moja inaitwa jini makata. Hebu sema jini makata. Hilo jini makata likitupwa kwako, hilo ndio ambalo mtunga Zaburi hapa amesema, anasema moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Manake mtu anaishi akiwa na hamu ya kufa. Manake tayari ndani yake kuna makata. Kwa hiyo makata anaweza akamtuma huyu mtu kwenda kujinyonga au kunywa sumu au kujilipua. Sijui kuna mtu ananielewa jamani.
Amina.
Kujifanyaje? Kujilipua. Pa. Kwa ukiona una harufu harufu ya kutaka kujiua, mjumbe anaitwa nani?
Makata. Makata.
Makata. Kwa hiyo anaweza pia akatumwa kuua maeneo katika kazi yako, katika ndoa yako, katika shamba lako. Unaweza ukawa na shamba, yani uliyepakana naye anavuna, wewe mazao yameharibika. Manake kuna roho ya mauti imetupwa pale kwa ile shamba iue. Na mara nyingine ikiachiliwa hata katika majumba yetu, I say utaotesha vitu, utaotesha, lakini mimi pale ninapokaa wakati naanza kuotesha otesha vitu vikawa vinagoma goma. Bwana Yesu apewe sifa. Vikawa vinakataa. Oh, sijui ardhi mbaya, ngamba hakuna cha ardhi mbaya. Nikaishika ile ardhi nikasema, roho ya mauti uliokuwa kwenye hii ardhi ondoka kwa jina la Yesu. Sema amen. Vitu vikaanza kuota. Vilipoanza kuota kuna mimea pale ambayo yani ilikuwepo tangu 19 kweusi haijawahi kuzaa. Mke wangu anajua. Kuna mlimao mmoja nikawaangalia, akasema mlimao yani tangu 2000 neti na nimeukuta huko ni mkubwa, lakini haujawahi kuzaa hata siku moja. Nikajua huu umetupiwa roho ya utasa, roho ya nini. Nikaukemea, nikamwambia wewe tasa za.
Amina.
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 Vinasikiaga.
Amina.
Ukazaa. Tena unazaa kuliko wote.
Amina. Amina.
Kwa hiyo roho inaweza ikaachiliwa katika eneo lako. Ukashangaa vitu vinakufa kufa tu, mbuzi wanakufa, mabata yanakufa, kuku zinakufa, mimea inakufa. Roho ya nini? Mauti. Makata katumwa kukatakata, anachinja chinja. Na jina lake lilikuwa nini?
Makata.
Ha?
Makata.
Makata. Zinaozoka makata makata makata. Haleluya, haleluya. Sema amina.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa nisikize kwa makini. Kuna imani zinaamini kwamba kuna majini wazuri. Sawa eh? Lakini majini wote ni wabaya.
Amina.
Sasa kuna jini jingine linaloitwa Albadil. Wewe kulisikia hilo? Je, kusikia watu wanasomea Albadil? Hilo ni aina ya jini, likisoma hilo uchukue roho ya unakufa. Moja unaweza ukafa, moja unaweza ukawehuka. Kwa linacheza pati mbili, kuchinja linashirikiana makata, ama kukufanya uwe chizi au Hilo aisee. Hilo mpaka kwa Yesu. Mpaka kwa Yesu mwenyewe ndio unapona. Sisi tunaelewana? Haleluya.
Amina.
Kamba za mauti, harufu ya kifo. Na kama katika maisha yako uliwahi kufikiria kujiua, hiyo ni roho kamili ambayo usipoifanyia kazi itatafuta kizazi chako. Lazima kuna mtoto, kuna mjukuu tu atachukua hatua juu ya hiyo roho. Maana haiondokagi hivi hivi tu bila kukemewa kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu Kristo. Na ukikemea unaomba isiende kwa mtu yoyote. Wakati mimi miaka hiyo nimeandaa kamba kabisa kwa ajili ya kujinyonga nikanusurika. Baada ya kuokoka, baada ya muda, kuna mdogo wangu wa kike alafu akapata wa kiume. Wanakumbuka wale tuliokuwa nao wakati tuko kwenye ibada kule Changanyikeni, ibada ya si ibada si ilikuwa ni ibada gani? Akasio alinipigia simu, kaka mimi nakufa. Roho ya mauti. Sasa mimi katika kumbukumbu zangu nikajua kwamba kumbe hii roho ishatoka kwangu, sasa inatafutiza kumwangamiza mtu mwingine. Tukaomba. Akaniambia, bro, kwa kweli nakushukuru kwa sababu isingekuwa wewe ningeshakufa. Lakini kila ukimshauri ukimnani hata hivi juzi tu wangapi wanajua alipataga ajali ya gari, yani ajali nilituma kwenye group ya kanisa. Ile ajali huwezi amini kwamba alitoka pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini shida ya ndugu zetu ni wabishi. Ni wabishi, wanambishia mpaka Mungu. Lakini mimi nimesema kwamba kufa hamtakufa. Sema amina.
Amina.
Hamtafanyaje? Maana nimefunga roho ya mauti.
Hamtakufa.
Ila kama kuna kingine cha moto mtakiona wenyewe.
Amina.
Lakini kwa habari ya mauti mimi nimefunga katika jina la Yesu.
Yesu.
Maana Biblia inasema tazama nimewapa, Biblia inasema lile utakalolifunga duniani na mbinguni limefanyaje?
Limefungwa.
Master key unayo, una uwezo wa kufunga mauti.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo hii roho inaweza kufanya kazi katika majira maalum, katika majira maalum, katika maeneo ambayo hii roho imeelekezwa. Aidha shamba ikaleta uharibifu, eneo lako la kazi. Amen. Ikaharibu mazao yako, ikaharibu mifugo yako, ikaharibu uzao wako. Biblia kuna mahali inasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Sawa eh? Yaani sisi tunavyokuona uko hai lakini kumbe kufa. Sasa hebu tuangalie Zaburi Isaya, no, Isaya 10, ni Isaya 28 mstari wa 18, nisomee. Isaya 28:18. Andika hivi: ni roho ambayo imegharimu maisha ya watu wengi kwenye kazi zao, biashara zao, afya zao na mifugo yao kwa ujumla. Isaya 28:18. Ni roho ambayo imegharimu maisha ya watu wengi kwenye kazi zao, biashara zao, afya zao na mifugo yao na kadhalika. Tusomee 28:18 Isaya.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Sikiliza kwa makini hapo.
Na agano lenu
Na agano lenu
mliloagana Mliloagana na mauti
Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika.
na mauti litabatilika.
Ina maana kwamba hii roho ya mauti inasimama kwa maagano, haiji hivi hivi, lazima pawe na patano fulani, na lile patano linatokana na maelekezo kwamba nenda kauwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mauti inakuja kwa kuwa watu kutokana na agano au mapatano. Hivyo ni muhimu kila mtu ambaye anaiona hii roho ya mauti, aidha kwenye ukoo wake au kwenye biashara yake au kwenye ndoa yake au kwenye mifugo yake, afahamu kabisa hili ni agano la mauti limeingizwa katika biashara yangu. Kwa hiyo namba moja, lazima huyu mtu aingie maombi ya toba, kutubu, kuomba rehema, kuomba toba kwa ajili ya hili agano, kwa ajili ya hii mauti. Alafu baada ya hapo aingie kwenye maombi kubatilisha. Ndio maana Biblia inasema na agano lenu mlilopatana na mauti litafanyaje?
Litabatilisha.
Litabatilishwa. Manake ni kwamba kama hautaingia katika maombi ya kubatilisha hilo agano, bado litaendelea kuua, bado litaendelea kuchinja. Haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hapo sasa utashangaa kila unachokifanya kinakufa, kila biashara unayoifanya inakufa, kila ndoa unayoingia inakufa, kila unachokifanya lazima kife. Manake kuna agano la mauti limesimama pale. Biblia yangu inasema kwenye Kutoka 23:26 kwamba Bwana atafanyaje? Ataitimiza hesabu ya siku zako, ataitimiza. Manake Bwana atasimama pamoja na wewe mwanzo hadi mwisho.
Amina.
Hakuna kifo.
Amina.
Hakuna kifo cha bahati mbaya.
Amina.
Hakuna kifo kabla ya wakati.
Amina.
Kama utaacha biashara hii, utamuvu, utaenda kwenye biashara nyingine kubwa zaidi ya hiyo.
Amina.
Manake Mungu atakupandisha utukufu hadi utukufu.
Amina. Amina.
Umetoka kwenye kuuza karanga, leo unauza genge. Umetoka kwenye genge, leo unaenda kwenye duka.
Amina.
Umetoka kwenye duka, unaenda kwenye supermarket.
Amina.
Manake Mungu anakupandisha utukufu hadi utukufu.
Amina.
Manake hapo hakuna roho ya mauti.
Amina.
Lakini hadi vitumbua na kufa, hadi visheti ulivyokuwa unapika mtaji wa visheti umekufa. Mwambie mwenzako halo. Mwambie halo. Mwambie leo ni siku ya tatu, ni siku ya ufufuo.
Ni siku ya ufufuo.
Lazima ufufuke katika jina la Yesu.
Lazima ufufuke.
Piga makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Amen. Amina.
Na agano lenu mlilolifanya na mauti litabatilika, na mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama.
Itabadilisha. Pigo.
Isaya 7:7 inasemaje? 7:7 Isaya chap chap.
Inasema
Neno hili halitakuwa wala halitasimama, asema Bwana wa majeshi.
wala.
Maana yake unaposimama na kusema wewe mauti, nimekuona kwenye ndoa yangu, nimekuona kwenye biashara yangu, nimekuona kwenye masomo yangu, nimekuona kwenye mifugo yangu, kila agano la mauti ambalo wachawi walipatana kwa ajili yangu leo nalibatilisha katika jina la Yesu. Ewe mauti, ondoka.
Amina.
Sasa iko hivi, iko hivi. Mara nyingi wanatumiaga moshi mweusi. Moshi mweusi. Moshi mweusi ni ishara ya mauti. Wakati Mungu anawapiga wa Misri, palitokea wingu jeusi. Lile wingu likawa linatembea likienda kwenye nyumba ambazo kuna damu imepakwa kwenye vizingiti na miimo, linapita. Likiona mahali hapa hakuna damu, linaingia, linakata mzaliwa wa kwanza. Linaenda tena, wanatumia moshi mweusi kwa ajili ya kuua. Na ndio maana katika maeneo ambayo tunakemea hii roho ya mauti, mara nyingi katika ufunuo mimi ninaona wingu jeusi ama moshi mweusi. Uone huo moshi unapita kwenye tumbo la mtu, yani unaenda namna hii, unaenda namna hii, unaenda namna hii. Fahamu hiyo ni roho ya nini? Ya mauti.
Mauti.
Kwa hata ukimwombea mtu ukiona ufunuo kama huo, jua hapo pambana na roho ya mauti.
Mauti.
Pambana na jamaa anaitwa Makata. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hata biashara yako unapoomba ukakuta kwamba mara unakuja weusi weusi, fahamu kwamba hapo kwenye biashara pameachiliwa roho ya mauti. Hata ni nyumbani kwako tu ukiona huo upako, kemea nini?
Amina. Mauti.
Mauti. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Zaburi ya 88:3. Twende tukaombe. 88:3 hadi 8.
Juu ya watu wako wanafanya hila. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Zaburi ya 88, sorry, 88 mstari wa 3 hadi wa 8.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Maana nafsi yangu
Maana nafsi yangu imeshiba taabu,
na uhai wangu umekaribia.
na uhai wangu umekaribia kuzimu. Yaani mtu anaishi. Sawa eh? Anaishi. Unajua nafsi ni chombo ambacho ni cha maamuzi. Nafsi ndiyo ambayo inaamua. Sasa nafsi inapochoka lazima mwili nao uchoke. Ndio maana ukikuta mtu ana mawazo mengi anachoka. Ndio maana Biblia yangu inasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa. Maana yake ni kwamba nafsi yenye kuchangamka ni dawa.
Amina.
Magonjwa mengi yanatokana na kuchoka, msongo wa mawazo, itakuwaje? Sasa hapo ndipo nafsi yako unapoielekeza kuzimu, uhai wako unapouelekeza kuzimu. Endelea, inasemaje?
Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni.
Anasema nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni. Yaani nimehesabiwa pamoja na marehemu. Yaani mimi niko hai, lakini uhai wangu niliokuwa nao sina tofauti na mtu aliyekufa. Sina taraja, sina furaha, kila kitu kimeondoka kwangu. Kwa hiyo nimehesabiwa pamoja na
Washukao.
wanaoshuka kuzimu, shimoni. Yaani una duka lakini umehesabiwa kama mtu asiyekuwa na duka, ndio maana yake. Una kazi, umehesabiwa kama mtu asiyekuwa na kazi, ndio maana yake. Una ndoa lakini umehesabiwa kama mtu asiyekuwa na ndoa. Una pesa lakini umehesabiwa kama mtu asiyekuwa na pesa. Unasoma lakini umehesabiwa kama mtu asiyesoma. Manake, rudia tena hapo, rudia.
Anasema nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni.
Washukao shimoni. Nimehesabiwa pamoja na hao wanaoshuka shimoni, wanaoshuka kaburini, wanaoshuka kuzimu.
Shimoni.
Endelea.
Nimekuwa kama mtu asiye na msaada.
Unaona eh? Mtu asiye na nini?
Msaada.
Msaada. Yaani hana msaada wowote. Awepo sawa, asiwepo sawa.
Mara nyingine hata taarifa zingine unaweza ukapewa tu ili kuepusha lawama, ili asije akatulaumu, lakini hana msaada wote. Yaani mpigie tu asije akaona tumemtenga. Ndio maana yake. Leo nataka nikuondoe hapo nikupeleke kwenye heshima yako. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Si kuna mtu mmoja ananielewa jioni ya leo?
Amina.
Rudia tena hiyo aya, hawajaelewa. Rudia tena hiyo aya.
Sema, nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni.
Endelea.
Nimekuwa kama mtu asiye na msaada.
Nimekuwa kama mtu asiye na nini? Na msaada.
Msaada.
Hapana. Hapana. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Mimi ni msaada wa wengi katika jina la Yesu.
Mimi ni msaada wa wengi Katika jina la Yesu.
Endelea.
Miongoni mwao waliokufa nimetupwa.
Rudia tena.
Miongoni mwao waliokufa nimetupwa.
Miongoni mwao waliokufa nimetupwa. Yaani ningali niko hai lakini nimetupwa miongoni mwao waliokufa.
Tupwa.
Waliokufa. Ndio hiyo Biblia inasema una jina la kuwa hai lakini umefanyaje? Kufa. Kuna saa nyingine unasema sasa huyu mbona yuko vizuri? Mbona ni mdada wa watu mzuri? Mbona haolewi? Mbona ni mume mzuri? Mbona haolewi? Kumbe kuna liroho fulani la mauti liko ndani yake. Akiangaliwa anaonekana ni mfu. Bwana, tunaangaliaga maiti lakini sio kwamba tunapenda sana. Sisi kwamba kuna mtu labda mchawi ndio anapendaga kuangalia maiti kwa sababu ya shughuli zao, lakini ukute mtu kweli anagombania kuangalia maiti. Jamani, inapendeza kwani? Inapendeza hiyo maiti ukiangalia inapendeza. Unaona kuta mwingine akiangalia kazimia po. Sasa wewe mwenyewe unajijua nengo nengo, unaenda kuangalia maiti za nini? Yaani unajua karoho kako kapiriton, alafu unaenda yaani ukifika tu pale kabebwa huyo, kaingizwa ndani. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Rudia tena hiyo haya.
Miongoni mwao waliokufa nimetupwa.
Nimetupwa pamoja na waliokufa.
Kufa.
Yaani umechanganywa huko na waliokufa, umechanganywa huko. Kwa hiyo kila anayekuona, saa nyingine unakuwa na roho ya kuogopwa. Maiti inaogopeka, maiti inatisha. Hata tu hapa tuone mtu amekufa anaingia hapa tujue alikufa tumemzika, alafu madirisha haya saa nyingine kuna watu watachomoka watakimbia tu. Yaani tutakuja kuulizana baadaye kwamba ulitokea wapi yani. Ama wengine wanasema ulipita pitaje hapo? Maana yake nini? Maiti inaogopeka.
Ulitupwa.
Sasa mama, biashara lako likitupiwa roho ya mauti, kila anayefika kwenye vitu vyako vinatisha, maandazi yako yanatisha, dagaa zako zinatisha. Halo.
Amina.
Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi wake, wakaenda wapi? Akamwambia nyinyi wengine bakini huko kwanza, tuingie ndani kwenye yule kijana. Haya, sijui amka. Alipoamka watu kimbia. Maiti inatisha. Sema amen.
Amina.
Unaweza ukawa na watu wengi unaojuana nao, lakini wasikusaidie kitu, kwa sababu ndani yako kuna roho ya mauti. Unaweza ukawa na watu, maana yake ni hii, haujawahi kuona msiba watu wamejaa tele. Je, wana kitu cha kumsaidia yule marehemu? Wanaweza kumsaidia kumwamsha? Wako tu. Na viongozi wa dini wengine wanaanza kusema, oh, msiba umejaa sana, kwa sababu umejaa sana basi huyu mtu anaenda peponi. Nani kakuambia?
Eti mtu aende peponi kwa sababu ya watu wamejaa. Wengine tumefata pilau shehe. Tumeona mabeseli ya pilau pale mchana akieleweki, ndio maana tumekuja tupige pilau tuondoke zetu. Tuna habari na hiyo maiti iliyokufa. Hiyo imewahi kutokea, nimekaa na mtu, tumekaa, tumekula, tumemaliza, tumekaa. Hivi aliyekufa ni nani? Masaa yote tumekaa hapa, hujui aliyekufa? Na msosi umekula. Sasa ndio ilivyo hivyo, kwamba unaweza ukawa na watu wengi, makampani nyingi, marafiki wengi, ndugu wengi, lakini kwa sababu ndani yako kuna roho ya mauti, hawakusaidii kitu chochote. Kemea hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu.
Amina.
Itoke. Maana hakuna mtu mwenye urafiki na maiti. Hata wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wanaopewa masharti, sijui ulale na maiti, sijui ufanyeje. Mama yangu we. Yaani hata kama kwenye ndoto wote umelala unakoroma, alafu wote tu kwenye ndoto kwamba pembeni yako imelala maiti, hapo hapo kwenye ndoto unaweza ukaamka mwendo wa 4G mpaka ukumbuke kwamba ni ndoto. Baadaye sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mauti iliyopandwa kwangu,
kila mauti iliyopandwa kwangu na katika vitu vyangu Lazima iondoke.
na katika vitu vyangu, lazima iondoke. Sema amina.
Amina.
Endelea, endelea mpaka mstari wa 8, twende.
Anasema miongoni mwao waliokufa kama waliouawa walalao
nimetupwa, makaburini.
Hao ambao wewe huwakumbuki tena.
Huwa, yani Mungu hakumbukagi. Hata ile unasema tu sijui sala ya marehemu, Mungu anaga hiyo, hakumbuki hayo. Hayo ni maombi tu ya watumishi wanafariji fariji, lakini Mungu anasema hakuna kumbukumbu lao waliolala malaloni. Kila mtu atavuna kile ambacho alikipanda akiwa hai duniani. Ukisha kufa, biashara yako, kurasa zako, agenda zako zimefungwa ta. Ndio maana Biblia inasema kitabu kikafunguliwa.